Jina naitwa ndugu Michael Nyerere Nzunda, ni mkuu wa chuo cha walimu Dakawa na ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha maendeleo Dakawa. Leo kwangu imekuwa ni siku ya pekee sana kwa kuwa nimepokea ugeni wa katibu tawala msaidizi wa mkoa ambaye pia ni afisa elimu wa mkoa wa Morogoro, Injinia Baravuga. Na ujio wake umekuwa ni ujio muhimu kwa sababu amekuja kutembelea chuo, kufahamu maendeleo ya chuo na kufahamu shughuli zinazoendelea hapa chuoni. Katika mazungumzo yetu tumezungumza mambo mengi, lakini moja ya mazungumzo yetu yamegusia juu ya aina ya kozi ambazo tunazitoa hapa chuoni, ambapo tumezungumza juu ya mafunzo ya diploma kwa shule za sekondari ambapo tunatoa walimu wa miaka 2, lakini pia tumezungumza juu ya mabadiliko ya mtaala ambapo kwa sasa serikali kwa makusudi kabisa katika kuboresha na kuinua elimu Tanzania imeamua kuanzisha programu ya elimu ya msingi. Badala ya kuzalisha walimu wa cheti elimu ya msingi, sasa itazalisha walimu wa diploma kwa elimu ya msingi. Walimu hawa watakaosoma diploma ni wale wanaomaliza kidato cha nne na watapaswa kusoma diploma hiyo kwa muda wa miaka 3. Mwaka wa kwanza watasoma ngazi ya cheti, lakini mwaka wa pili na watatu watasoma diploma, ambapo katika mwaka wa kwanza watasoma masomo yote kwa ujumla, lakini mwaka wa pili na watatu watachagua tahasusi za kusoma, kwamba iwe wasome ama sayansi na hesabu, wasome masomo ya sanaa au arts, au wasome masomo ya lugha. Kwetu sisi tunaona haya ni maendeleo makubwa sana tunapokuwa tumeingia kwenye uchumi wakati wa viwanda na tunaelekea kwenye uchumi wa jua wakati wa viwanda. Lakini pia tumezungumzia juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa kwenye kituo hiki cha maendeleo Dakawa, ambapo ndipo chuo cha ualimu kipo, na tumegusia juu ya shule ya sekondari Dakawa High School, tumegusia juu ya shule ya msingi ya Dakawa Center, juu ya shule ya mazoezi ya Dakawa mazoezi ya sekondari, lakini pia tumezungumzia juu ya chuo cha ufundi stadi VETA ambacho kiko humu ndani. Tumeweza kugusia pia kuona namna gani ambavyo kupitia miradi ya mkakati ambayo serikali yetu inafanya itakavyoboresha mifumo yetu ya elimu. Tuna imani kabisa mradi wa ujenzi wa reli ya umeme ya mwendo kasi utakapokamilika utainua uchumi, utapunguza gharama za uendeshaji kwenye taasisi zetu za elimu. Mradi wa umeme Mwalimu Nyerere utakapokuwa umekamilishwa nao pia utaongeza ufanisi mkubwa sana kwenye utoaji wa umeme nchini. Kwa hiyo utapunguza gharama za uendeshaji kwenye viwanda, na kwa hiyo utaongeza ufanisi kwenye utolewaji wa elimu yetu, kwa sababu serikali itaweza kukusanya kodi, watu watakuwa tayari kulipa kodi, lakini wakati huo huo pia shule zetu nyingi zitajengwa na vyuo vingi vitajengwa, vitaimarishwa kwa sababu ya hiyo miradi ya kimkakati. Kwa kimsingi nimefurahia sana na ujio wa huyu mheshimiwa katibu tawala msaidizi wa mkoa ambaye pia ni RIO wa mkoa wa Morogoro katika matembezi yake aliyoyafanya hapa chuoni, na ametupa faraja kubwa sana, na tunaamini kupitia yeye tutaendelea kuongeza ushirikiano na mshikamano zaidi ili kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuisogeza nchi yetu mbele kimaendeleo kwa kufanya kazi kwa bidii. Asante sana.